Mtaa wa kwa Kibosha uko katika kata ya Mapinga wilayani Bagamoyo. Hili ni Lulu walikosema kwamba ni soko ambalo lina wiki mbili tu, lakini soko hili lina sifa ya kwamba linauza bei ya jumla sawa na la Mabibo au Tegeta Nyuki. Wanakuomba wewe mtazamaji kutoka Mapinga, viunga vya Bunju, Bagamoyo, unakaribishwa. Ngoja tuingie ndani tuangalie wanasemaje.
Kitu kinachoonekana tofauti hamna.
Anza jina.
Mimi Saidi Isa Shekimweli Msambao kutoka Tanga. Kitu kinachoonekana katika soko la Mapinga hakuna tofauti na masoko mengine.
Kama ipi?
Hapa biashara zetu ziko vizuri, watu wapo wanaingia, wako salama na wanaingia vitu wanavikuta bei rahisi, tunauza bei nzuri.
Ukisema bei nzuri unafananisha na wapi? Mtu akueleweje?
Tunafananisha bei zetu ni sawa na Tegeta, ni sawa na Mabibo, tunauza bei safi kabisa na vitu vyetu kama mnavyoviona viko safi safi kabisa.
Haya, mwingine
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tulipofikia kwa Mapinga. Mapinga sasa hivi mimi na zaidi ya miaka 10 tangia nifikie hapa. Kwanza nashukuru cha kwanza tumeingia mwaka huu 2025, si ndio? Mwaka tu hujaisha tumepata soko, ni jambo la kushukuru Mungu. Mpaka sasa hivi naposhukuru hivi kikitu, naomba mwezi mtukufu unapokuwa unaanza hivi, naomba soko letu watu waje kwa wingi sana ili wajipatie bidhaa aina mbalimbali. Kama unavyoona bidhaa zote zinapatikana, sio mpaka watu waende Mabibo, waende Nyuki, waende wapi, waje kwa Kibosha, bidhaa zote zinapatikana. Ndio kwanza tunaanza around kama hivyo unavyoiona, kuna limao zinapatikana za jumla, kuna nyanya, kuna dagaa, kuna nazi, kuna viungo aina mbalimbali, vyote vinapatikana kama hivi ndizi mkoba zinapatikana. Kwa hiyo tunaomba wenye masoko makubwa huko mbalimbali waje wajionee hili soko na walinufaishe ili watu wao wanakuja kujipatia bidhaa kwa urahisi kutoka majumbani kwenda wapi, waje hapa ili na sisi tupate faraja kwa upande mwingine, itakuwa ni vyema zaidi. Nashukuru sana mheshimiwa.
Kwa jina mimi naitwa Esther Modeste. Tunashukuru mwenyekiti wetu katusaidia, katupa soko. Tunauza, lakini bado tuna changamoto ya biashara wadogo wadogo. Tunaomba kama mlivyofika hapa mtusaidie ili soko letu iweze kuinuka. Mimi nauza mboga mboga, wengine hapa maana wanavyouza.
Hapa ni Naomi Fast Food. Tuko tayari kufanya kazi na kuonesha juhudi. Jamani, wageni tunawakaribisha katika soko letu. Soko linapatikana Mapinga, tunapika chakula kizuri. Unakaribishwa sana mtu yoyote kuja kupata huduma hapa, kwa sababu tunauza vitu mbalimbali. Karibuni sana wateja.
Kwa jina naitwa Jamila Mangola. Mimi hapa ni mjasiriamali, nipo kwenye soko jipya la Mapinga. Kazi ninazozifanya hapa, nashona mabegi, natengeneza vijola vya batiki, pia napika batiki hizo hapo za kina mama, na darizi magaoni haya ambayo ni ya batiki pamoja na vitenge vya kawaida. Pia natengeneza shanga ambazo ni hizi hapa, culture za kuvaa mikononi. Pamoja na hayo pia nashona vipochi vinainai ambavyo unaweza ukavivaa wakati wote kwa safari zote ambazo unaweza ukatumia ukawekea simu huku ukaweka pesa, hasa kwa wajasiriamali na wengine wote ambao wana safari zao ndogo ndogo.
unawaambia nini wateja?
Wateja naambia karibuni sana katika soko letu jipya, mjipatie vitu vya aina mbalimbali, mna mavazi, vyakula na kila kitu kinapatikana hapa kwetu. Pia nawashauri wateja wajitokeze kwa wingi, sana sana wakina mama, tukielekea kwenye sikukuu yetu kubwa ya kesho kutwa, siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo nawahitaji, karibuni sana. Pia natoa mafunzo ya ujasiriamali, kutengeneza sabuni, batiki, pamoja pia na ushonaji wa mabegi na vifaa vyote ambavyo natengeneza hapa.
Naitwa Rose Joseph, niko Mapinga, ninauza duka la nguo, nguo za mitumba, wa baba, wa mama, wanene, wembamba, za watoto, viatu. Nguo zangu ni nzuri, grade 1. Niko hapa Mapinga, msiende Ilala, msiende Kariakoo, msiende wapi. Karibuni hapa Mapinga, bei rahisi tu, bei zetu ni za kawaida. Karibuni sana. Nashukuru sana Mama Samia, rais wangu.
Naitwa Shabani Rashid aka Bigi.
Bigi, hebu tueleze hili soko jipya, nini unachojisikia na unawaambia nini wateja?
Yeah. Yeah. Najisikia faraja sana katika soko jipya kama hili.
Japokuwa tunapata changamoto ndogo, tupo vizuri pia, tuna nguo za aina tofauti tofauti.
Wewe angalia huku huko.
Yeah, tuna nguo za aina tofauti tofauti, gauni, blouse za chiffon, za cotton, tunauza bei ya jumla na rejareja.
Kwa hiyo unawaambia nini wateja ambao walikuwa wakikimbia Karume wala Ilala wapi?
Aisee, wateja wangu waje vizuri sana hapa. Nimehamia hapa, nimetoka mawasiliano Ubungo, Sinza. Kwa hiyo nawaambia wateja wangu wote waje kwa Kibosha Bagamoyo, kwa Kibosha. Nawaambia waje bei nafuu, bei zaidi ya mjini, bei rahisi sana. Kwa hiyo wafike hapa kwa Kibosha watanikuta. Mimi naitwa Shaban Rashid, nipo kwa Kibosha, ndo nyumbani kwangu. Hatoki mtu hapa.
Naitwa Shabani Rashid Othmani.
Shaban Rashid Osmail, wewe hapa iko sawa tu. Wewe hapa ni mwenyekiti, na kinacholeta surprise kwa wananchi wa kata ya Mapinga na mji huu wa Mapinga ni kwamba hakukuwahi kuwa na soko licha kuwepo kuna population kubwa. Labda tuanzie kwako, wewe una watu wangapi na kata estimate ni watu tunaliona
Okay, sawa. Kitongoji chetu hichi kina jumla ya watu 11,084. Na kimsingi watu hawa na Wabagamoyo wote wanategemea soko Mabibo Dar es Salaam, walikuwa before. Tukasema hapana, lazima tuhakikishe tunapata soko linakuwepo mahala hapa. Sasa kazi ikawa tunaliweka soko wapi? Kumekuwa na historia ya kuwekwa masoko alafu yanakuwa hayana tija, kwa maana yanawekwa pembeni mahala ambako wananchi wako mbali napo. Kwa tukasema soko hili tulitafute mahala center tuliweke. Kwa hapo unapoona palikuwa na baa kubwa sana inaitwa baa ya Mbara. Tukazungumza na mmiliki wa baa hii, tukakubaliana kuwa mahala hapa badala ya kuwekwa baa, baa iondolewe na kuwekwe soko. Kwa Mungu akajalia tumefanikiwa kuweka soko na soko lina operate. Sasa historia ya soko hili limewezaje kuwekwa? Tumezungumza na vijana ambao ni wasomi, tukakubaliana kwa pamoja tuzungumze na mmiliki wa eneo, tukawaunganisha. Kwa sisi kama wenye serikali tukawa coordinator, tukafanya vijana hawa waweze kuestablish hii market hapa. Na kwa bahati nzuri mambo yanaenda vizuri, wananchi wameitika, wanapenda, wafanya biashara wanafanya biashara. Isipokuwa kwa sasa soko letu hili lina jumla ya vizimba zaidi ya 300 na zaidi ya 300. Lakini wafanyabiashara wengi waliopo ni wa jumla na rejareja. Na sofa wafanyabiashara wa jumla wanafanya vizuri, wanauza bei ya chini kuliko hata ile bei ya Mabibo kwingine. Hapa ukija unapata dagaa kilo shilingi 10,000 ukilinganisha na maeneo kwingine kilo 11,000, kilo 12,000. Hapa ukija unapata viazi bei ya chini. Mfano bei ya jana ya viazi ilikuwa gunia shilingi 63,000. Ni ishara kuwa mambo ni mazuri na vitu vinginevyo. Hivyo basi tunachukua nafasi hii pia kuwaomba wafanyabiashara wakubwa wale wa jumla waje waekeze hapa ili tuongeze wigo wa soko letu. Watu kutoka mahala mbalimbali waje hapa wanunue bidhaa za jumla bila kwenda mbali Mabibo kwa ajili ya soko. Waishie tu hapa na mambo yaweze kuwa mazuri.
watu wamerundikana kule Nyuki na wakati wako huku watu wamerundikana Mabibo, labda wanakujaje, wajeje, waelekeze wakitaka kuja kuwekeza hapa, wanakuja wapi? Ofisini kwako au wanapiga simu, inakuwaje?
Oh, wakifika hapa wako vijana hapa ambao sisi ni macoordinator wao, tunawasaidia na kuwahamasisha. Tunachokifanya hapa sisi wanapofika tunawaelekeza, wanakutana na vijana hao waliokuwepo hapa, basi vijana wanawapa maelekezo na wanapata mahala pa kufanya biashara. Soko hili sofa ni fahari, fahari ya wanakibosha, fahari ya wanamapinga, fahari pia kwa watu wa Bagamoyo. Na hii shukrani za kipekee kabisa ziende kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni yeye ambaye amefanya mimi niwe mwenyekiti hapa mpaka wananchi wakaja wakanipigia kura. Kwa hiyo kipekee kabisa kwa Kibosha tumejiandaa kura zote kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kipekee kabisa ni waase vijana wenzangu kwamba huyu mama kwa dhati kabisa ana dhamira ya dhati ya kuitoa nchi mahala hapa kuipeleka mahala pengine pazuri zaidi. Kwa hiyo mitano tena kwake daktari imaanishwe kwenye boksi la kura 2025. Asante sana.